The Storybook. Powered by Pepsi.
Nchi ya Uruguay na historia ya kombe la dunia. Najua wengi hamjui haswa kombe la dunia lilianzaje. Kila nifikapo Montevideo, Uruguay, sijasita kuzuru uwanja ambao ndipo fainali za kwanza la kombe la dunia ilichezwa mwaka 1930. Yaani miaka hiyo Nyerere alikuwa na miaka 8. Miaka hiyo Uruguay ilikuwa nchi maskini sana na ilitia shaka ni vipi wangeweza kuandaa fainali hizo. Kwanza niwaelezee lilivyo jiji la Montevideo kwa sasa. Jiji hili limegawanywa na mto mkubwa ambao ukiutazama utadhani bahari. Unaitwa Rio de Plata, yani mto wa silver. Japo una majengo mazuri ya kuvutia, wakazi wake bado maskini mno. Matajiri wa mafuta toka Argentina wamewekeza katika kiunga kiitwacho Punta del Este. Ni sehemu pekee duniani unaweza kuona bahari kulia na kushoto kwako kwa wakati mmoja. Ni kiunga cha maraha sana na ni malofa hawawezi kuishi hapo. Wanakuja alfajiri, wanafanya kazi, halafu jioni hao Montevideo kwa malofa wenzao. Sasa turudi kwenye soka. Kabla ya kuanzishwa kwa kombe la dunia, yani World Cup, FIFA ilikuwa inaandaa Olympic Cup. Lilikuwa linashindaniwa kipindi cha michezo ya Olympic, na kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya Olympic, wachezaji wa kulipwa hawakuruhusiwa kushiriki ili kulinda Olympic spirit. Ikumbukwe FIFA ilianzishwa mwaka 1904 chini ya uongozi wa Mfaransa Jules Rimet, ambaye ndiye jina lake ndilo jina la kombe la dunia. Uamuzi wa kuanzishwa World Cup ulifanywa mwaka 1926 kwa ushirikiano kati ya Jules Rimet na katibu mkuu wa French Football Association Bwana Henri Delaune. Wakapanga kuwa mashindano ya kwanza ya fainali yatafanyika mwaka 1930 na baada ya hapo yatafanyika kila baada ya miaka 4. Ghafla zikajitokeza nchi tano kuwania kuandaa mashindano ya mwaka 1930, yani Uholanzi, Italia, Spain, Sweden na Uruguay. Baadaye Uholanzi na Sweden zikatoa bidi zao na kuiunga mkono Italia. Lakini rais wa FIFA Bwana Jules Rimet yeye binafsi aliunga mkono Uruguay kwa kigezo kuwa kuipa Uruguay kutafanya FIFA iwe ya kimataifa zaidi kuliko ilivyoonekana ni ya Ulaya. Pia enzi hizo kikosi cha taifa cha Uruguay ndio kilikuwa kikosi bora duniani, hivyo aliona ni vyema wao waandae. Na alizingatia kuwa Uruguay ndio iliyokuwa bingwa mfululizo wa kombe la Olympic mwaka 1924 na mwaka 1926. Wachunguzi wengine wanadai Jules aliona ni aibu kama nchi ya Ulaya itaandaa na isiwe ni Ufaransa. Wenzake Ulaya walipinga wakidai Uruguay ni nchi maskini na ina watu milioni 2 tu, hivyo hamna faida wao kuandaa mashindano. Hatimaye FIFA iliichagua Uruguay kuandaa mashindano ya kwanza ya World Cup. Sasa tuangalie mambo ya ajabu ya World Cup ya kwanza. Jambo la kwanza, hakukuwa na mtoano. FIFA ilialika wanachama wake wote kushiriki na ikawapa deadline ya kuthibitisha kushiriki. Ilikuwa tarehe 28 Februari mwaka 1930. Wanachama walikuwa 41 tu, wakiwemo 25 toka Ulaya. Hata hivyo, England, Wales, Scotland na Ireland hawakuwa wanachama wakati huo. Kutoka Afrika ni nchi ya Misri pekee ndiyo ilikuwa mwanachama. Walioshindwa katika kinyang'anyiro ambao waliungwa mkono na Hungary cha kugombea kuwa wenyeji waligoma kushiriki, wakipinga mchakato uliotumika kuwa haukuwa huru na wa haki. Jambo la tatu, baadhi ya nchi kama Australia, Jamhuri ya nchi za Czech, German na Switzerland zilishindwa kushiriki kutokana na kukerwa na safari kuwa ndefu kwa kuwa usafiri ulikuwa wa baharini tu. Kwa ujumla, ukichanganya safari ya kwenda na kurudi na kipindi cha mashindano, ililazimu wachezaji kutokuwepo nchini mwao kwa miezi mitatu na ushee. Hata shirikisho la soka la Uruguay lilipojitolea kulipia gharama za usafiri ili kuwashawishi washiriki, bado waligoma. Jambo la nne, deadline ya kuthibitisha ushiriki ilipofika, hakukuwa na hata timu moja Ulaya iliyokwisha thibitisha ushiriki. Katika jitihada za kuokoa jahazi, FIFA ndipo ilipowaomba England, japo hawakuwa wanachama washiriki, lakini nao waligoma. Ndipo timu za Amerika Kusini zikatishia ikiwa wazi Ulaya hawatashiriki, basi wao wote kwa pamoja wanajitoa FIFA, kwa kuwa huu utakuwa ni ubaguzi wa hali ya juu sana. Kuona mambo yanaharibika, rais wa FIFA Jules Rimet akaishawishi nchi yake ya Ufaransa nayo ikakubali kushiriki. Lakini kocha wa Ufaransa akiitwa Raoul Caudron na beki imara wa Les Bleus akiitwa Manuel Anatole wakajitoa timu ya taifa kupinga Ufaransa kushiriki. Makamu wa FIFA naye akaishawishi nchi yake ya Belgium kushiriki. Jambo la sita, Mfalme Karol wa pili wa Romania aliamua lazima nchi yake ishiriki na yeye mwenyewe akateua wachezaji. Pia kaishawishi Yugoslavia nayo ishiriki. Jambo la saba, Yugoslavia ilipeleka timu yenye wachezaji wa Serbs, yani Serbia, kwa kuwa na Croatia waligoma kuichezea timu ya taifa. Jambo la nane, timu nyingi zilisumbuliwa sana na usafiri. Mfano, timu ya Romania ilienda Genoa, Italia kwa boti iitwayo Cote Verde ili ipitie mjini Côte d'Azur, timu ya Ufaransa ipakie. Marefari watatu wapakiwe na pia apakiwe rais wa FIFA. Kutoka hapo boti ikaenda Barcelona ili timu ya Belgium ipakiwe. Ikachanja mbuga kukatiza Atlantic Ocean hadi Rio de Janeiro ambapo timu ya Brazil ilipakiwa. Kutoka hapo boti ikaelekea Montevideo. Boti hii walau ilitumia wiki 2 kukamilisha hiyo safari. Yugoslavia waliamua kushiriki baada hii boti kuondoka, hivyo wakalazimika kukodi boti nyingine ambayo ilipitia Marseille na baadaye Florida kabla ya kwenda Montevideo. Jambo la tisa, hatimaye World Cup ya mwaka 1930 ilianza kwa ushiriki wa timu 13 tu. Mechi ya kwanza ya kombe la dunia ilikuwa kati ya Ufaransa na Mexico tarehe 13 Julai mwaka 1930. Uwanja ulikuwa Estadio Postos uliokuwa mali ya mabingwa wa ligi ya Uruguay wakiitwa Penarol. Uwanja ulikuwa na uwezo wa kupokea watazamaji 1000 tu. Hawa ndio walioshuhudia goli la kwanza la fainali za kombe la dunia ikifungwa na Mfaransa akiitwa Lucien Laurent toka klabu ya FC Sochaux. Alifunga katika dakika 15 ya mchezo. Wachezaji wengi huweka nia ya kufunga goli dakika ya 19 ya mchezo kutokana na historia hii. Ufaransa ilishinda 4-1 siku hiyo. Jambo la 10, fainali ilizikutanisha Argentina na wenyeji Uruguay. Ilikuwa vita. Half time tu, Uruguay ilikuwa chini kwa 2-1 na kuleta hali ya sintofahamu. Hakuna aliyeamini ikiwa matokeo yatabaki hivyo timu ya Argentina itatoka salama Uruguay. Lakini kipindi cha pili Uruguay ilifanya maajabu kwa kupachika mabao mengine matatu hadi kipenga cha mwisho, Uruguay 4 Argentina 1. Uruguay ikawa nchi ya kwanza duniani kubeba kombe la dunia na ikapata sifa ya kucheza rafu za Uruguay. Bado Suarez anaziendeleza. Uwanja wa Estadio Centenario uliochezewa shindano hili sasa ni makumbusho mjini Montevideo. Ni matumaini yangu kuwa wewe unajiita mpenzi wa soka umeelimika kiasi.
The Storybook. Powered by Pepsi.